Naam, ni ndani ya Journalist Kazungu leo tumeandaa makala maalum ya kihistoria ya ziara yake mfalme wa Uingereza Charles watatu na Malkia Camilla pamoja na yote yaliyozungumziwa na mfalme huyo. Jina langu ni Nyambura Gadhu. Ziara ya Charles watatu na Malkia Camilla imefanyika wiki chache kabla ya taifa la Kenya kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wake uliotangazwa Disemba 12 mwaka 1963. Tumpate mwanahabari wetu Joseph Kazungu atupe makala haya kwa upana zaidi.
Mfalme Charles watatu na Malkia Camilla walipokelewa na Rais William Ruto katika mji mkuu wa Nairobi siku ya Jumanne. Kwenye ziara yake ya siku 4 walifika kwenye ikulu jijini Nairobi ambapo kawaida aliandaliwa gwaride la kijeshi na wimbo wa taifa ukiandamana na bendera za taifa hizo mbili kupeperushwa hewani. Kisha baadaye mfalme huyo alipanda mti kwenye ikulu ya Nairobi kuashiria kumbukumbu yake na malkia kufika katika taifa la Kenya. Siku hiyo mfalme alipata nafasi ya kushiriki dhifa ya kitaifa na serikali pamoja na upinzani, ambapo kinara wa Azimio Raila Odinga pia alishiriki. Siku ya pili mfalme huyo alizuru msitu wa Karura uliopo jijini Nairobi ili kutambua juhudi za mwanamazingira Wangari Maathai ili kuhakikisha kuwa misitu ya humu nchini imelindwa ipasavyo, kwani yeye mwenyewe ni mpenda mazingira. Vile vile alizuru maeneo ya Kariakoo kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa nchini Kenya na pia hifadhi ya ndovu ya Sheldrick katika eneo hilo. Mfalme Charles hakusaza makaburi ya Kariakoo ambapo wanajeshi waliopigania vita vya kwanza vya dunia kati ya mwaka wa 1914 na 1918. Akiwa eneo hilo, mfalme huyo alipeana heshima zake kwa wanajeshi wote waliopoteza maisha yao wakati wa vita na kuzikwa mahali hapo. Siku yake ya tatu ya ziara yake, Mfalme Charles na Malkia walielekea upande wa pwani, hususan katika kaunti ya Mombasa na Kilifi, ambako walifika moja kwa moja hadi eneo la kambi ya wanajeshi wa maji kwenye eneo la Mtongwe, kaunti ya Mombasa, ambako ndiko wanajeshi wa maji wa Uingereza wamekuwa wakiwafanyia mafunzo wanajeshi wa hapa nchini. Mfalme Charles akiwa mlinzi wa jeshi la maji la kifalme alihudumu akiwa afisa wa jeshi hilo akiwa mwana mfalme. Alitathmini teknolojia ya jeshi hilo la maji, huku wanajeshi hao pia wakionyesha mbele ya mfalme huyo na kudhihirisha uwezo wao na ujuzi waliopokea katika kulinda Kenya kupitia kwa bahari Hindi. Mfalme huyo vilevile alifika sehemu ya fukwe ya Nyali ambako alikutana na baadhi ya wananchi wanaohusika na uhifadhi wa mazingira na baadaye kuingia katika kaunti ya Kilifi, eneo la Kuruiti, kukutana na wavuvi wa eneo hilo. Ifahamike kuwa ziara ya ufalme wa Uingereza zilipendelea sana ukanda wa pwani, hususan katika kaunti ya Mombasa, kwani mwaka wa 1956 dadake Malkia wa pili ambaye pia ndiye mamake Mfalme Charles wa tatu alizuru eneo hili la pwani. Kisha miaka 7 baadaye Malkia Elizabeth wa pili pia alizuru kaunti hiyo. Ziara hiyo ya Mfalme Charles na mkewe Camilla katika eneo hilo la pwani ilitamatika katika eneo moja la kihistoria la Fort Jesus. Nikiripotia katika chaneli ya Journalist Kazungu, jina langu ni Joseph Kazungu.
Hebu tujue kwa kifupi historia ya nchi hizi mbili. Kwa mujibu wa London, ziara hii nchini Kenya ni fursa ya kuonyesha jamhuri huru ndani ya Jumuiya ya Madola ambayo bado inanufaika na uhusiano wake na Uingereza, na ziara hii inaonyesha kina cha uhusiano wetu na ushirikiano wetu na manufaa ya pamoja, alisema Rais Ruto kwenye ukurasa wake wa Twitter kabla ya kuwasili kwa Mfalme Charles watatu. Historia kati ya Kenya na Uingereza ilianzia nyakati za ukoloni ambapo mambo maovu kama vile ukandamizaji wa uasi wa Mau Mau ambao ulisababisha vifo vya zaidi ya watu 10,000 kati ya mwaka wa 1952 na 1960, hasa kutoka kwa jamii ya Wakikuyu, mmojawapo ya ukandamizaji mkali zaidi wa utawala wa Uingereza. Baada ya miaka mingi ya kesi, London ilikubali mwaka 2013 kuwafidia Wakenya zaidi ya 5,000, lakini baadhi walisubiri mfalme atoe msamaha rasmi kwa hatua za awali za Uingereza. Je, Wewe Mkenya umeridhika na msamaha wa Mfalme Charles wa tatu na Malkia Camilla kutokana na dhuluma na mateso ya wakati wa ukoloni? Endelea kufuatilia kwenye kurasa zetu za kijamii ikiwa ni @JournalistKazungu na pale YouTube bado ni @JournalistKazungu. Jina langu ni Nyambura Gathu.